Nimeposti saa 8 sijui saa 9 vile, ushindi ni lazima kwa sababu tuna kikosi, tunaamini tuko vizuri, tunaamini tuko vizuri, tumejipanga vizuri, ni mchezo ambao watu wanaupenda, lakini pia lazima tuwasilishie kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna kauli moja ambayo kaka yetu Kiba aliongea kwamba hamwezi bwana, mbona kama hamna, lakini leo tumekuja kumuonyesha kwamba sisi ni vidume. Nini ambacho tunaweza tukamwambia kwanza brother, baada ya kuwapiga watu goli 4?
Kikubwa kwanza tumpongeze mzee kwa sababu ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa na ni kitu ambacho kimeleta chachu kwa vijana kama siku sababu mimi sasa hivi ningekuwa niko zangu bweni tu nimelala au na rekodi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Lakini nimekuja hapa, hichi ni kitu kikubwa, lakini pia kinahusiana na Mheshimiwa Rais, mama yetu, ni kitu kikubwa zaidi kwa sababu tunakusanya watu wengi. Kama leo nimeona watu wengi wamejaa sana. Nilivyoona juzi kwenye mipira iliyopita sio kama leo watu walivyojaa.
Yeah, that's true.
Au inategemea na nguvu yetu.
Hapana, ni kweli, ni kweli.
Geng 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 geng.
Geng geng nyingi.
Oya.
Geng geng nyingi ndio maana imesababisha watu leo wamejaa.
Yeah. Yeah.
Natamani tufahamu kitu kimoja. Kuna wengine wanahisi kwamba mpira bwana mpaka upite kule kwa babu kidogo, maana tunaona juzi Simba na Yanga, oh, Simba alitaka kuingia na mbuzi kwenye mazoezi, maneno yalikuwa mengi. Pengine na nyinyi mlikuja na mbuzi hapa na mkafanya fanya vitu.
Sisi tuko vizuri. Unajua sisi ni watu ambao tunaamini sana Mungu na juhudi.
Okay. Ni kweli.
Yeah. Ni kikosi chetu kilikuwa kiko vizuri.
Okay.
Yeah.
So,
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri, lakini pia kwa mashabiki zetu hatujawaangusha. Yeah, na nilikuwa ndio lengo letu.
Hamjawaangusha. Na tunaamini mashabiki tuko.
Ibra, imekuwa tofauti sana kumuona Baba Levo akiwa kama msemaji wa Konde FC. Hii unaweza
Mimi Mzee Konde sijui amemtolea wapi Baba Levo. Mzee Konde. Lakini ni kitu kizuri kwa sababu vitu vizuri hukutanisha watu wema. Siku zote ni industry na tunafanya vitu kuchangamsha industry yetu isipoe. So mimi nimeona ni kitu kizuri tu, sio kitu kibaya.
Sasa
Pia Harmonize alishawahi kusema kwamba kama ilikuwa sio muziki angekuwa mchezaji, labda kwa kweli your dreams ilikuwa labda mpira au tu music direct.
Yeah. Mi najua sana kuswim, najua sana kucheza pool table, lakini nilipokuja swala la muziki kwa sababu ndio sehemu ambayo inaniingizia riziki kubwa, kwa akili zangu ziko kwenye muziki, na ndio maana kila nikitoa unasikia watu wana enjoy.
Kama usingekuwa mwanamuziki ungekuwa nani leo Ibra?
Inategemea kwa sababu life inamtani mtu kwenye engo ambayo yeye anaona ni sahihi.
Cha kama labda kuinvest kwenye mpira.
Siwezi kusema ninatamani au sijatamani kwa sababu sio vitu ambavyo vipo kwenye ndoto yangu. Yeah.
Ibra, labda tunataka kujua kauli yako juu ya hili kuhusiana na dabi jana ambayo iliahirishwa. Kwanza wewe Simba Yanga?
Oh, mimi ni Ndanda.
Yeah.
Naijua Ndanda.
Na FC ya nyumbani.
Ehe.
Shashuka daraja hiyo.
Hatunayo tena lakini kwenye ligi kuu.
Mimi ni Ndanda. Kweli huku kwenye Simba na Yanga huku mimi sipo. Mimi na timu yangu. Sasa mbona kama mnanisokomeza?
Unatamani labda
Labda kwa tukio la jana dabi kuahirishwa, labda wewe ulikuwa unalika kama mdau wa michezo, unafuatilia michezo na leo tunakuona pia Tanzania.
Kikubwa ni nimeona baadhi ya watu wanalalamika, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini huwezi jua, huenda kuna vitu vimetokea ambavyo vimecost watu mpaka watu wanagairisha hivyo, jua kuna wanahairisha hicho kitu, jua kuna kitu labda kimetokea.
Ni kweli.
So mimi siwezi kuilaumu na niwaambie tu mashabiki ambao huenda hawakupata kwa kutazama huo mchezo wawe na subira, kwa sababu timu zetu zipo na mchezo itakuja, kwa sababu wapo kwa sababu ya michezo, kutufurahisha, kuangalia wachezaji wetu wanavyocheza.
Na pia umesema kwenye michezo issue kama hii imetokea Simba na Yanga. Pia tumeona kwenye Trace Music tumeona pia Alikiba ni kama vitu vinarelate sehemu moja.
Yeah.
Kwa kweli labda kuna comment gani ni kama ikitoka kwa huu mwaka?
Mi nadhani hivyo ni katika vitu kwa sababu hizo zote ni biashara. Nadhani ni katika upande wa biashara na kila mtu kuangalia kwenye engo yake pia, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na kuna vitu anahitaji kwenye maisha yake. So mimi niseme tu ni kwa upande wa biashara. Asanteni sana.
Nikurudishe uwanjani kwanza. Leo kaka yetu kaanguka zaidi ya mara mbili pale, mashabiki wamekuwa vipi tena, mbona brother anaanguka sana ama hajafanya mazoezi kwa muda mrefu?
Sasa hilo ungemuuliza Konde Boy. Mimi
Wewe unakaa naye sana karibu,
Ni mtu ambaye anafanya mazoezi ya mpira labda.
sema tu kweli, anafanya mazoezi ama hafanyi?
ni mtu ambaye anachezaga hapa karibia kila siku. Sasa ndio maana
Imekuwaje kwaje leo?
nasema mngemuulizia mwenyewe,
Ama alikuwa anatetemeka kutokana na hakutegemea na kinachoendelea?
mngemuulizia mwenyewe mzee angeelezea vizuri, lakini ni mtu ambaye anacheza mpira kila siku, ni mtu ambaye anafanya mazoezi kulingana, anaamka, anakimbia, anaenda beach, anafanya mazoezi. So yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Ilishawahi kukutokea mtu akakupatia kitu ukaja ukala ile, let's say alikupa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, alafu ile hela ukaila, alafu baadaye ndo unakuja kukumbuka nitakiwa ninunue kitu fulani, sasa hivi inabidi nikifanye kile kitu. Ilishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Haijawahi kutokea kwa sababu maisha yangu yana hesabu nyingi sana. Yeah.
Sasa ikitokea sasa brother Konde amekugea kama milioni 5 na kupeleka msikitini afu ukaila, unaweza kuirudisha?
Siwezi kula hela ya msikitini.
Kwa kaka alikosea kula hela ya msikiti, alikula hela ya msikiti afu ndo anaanza kujenga sasa hivi.
Ah, sasa inategemea na yeye alikutana na kipindi gani, kwa sababu sisi ni vijana, kwenye upambanaji kuna changamoto tofauti tofauti, huwezi jua.
Yeah, that's true. Yeah, that's true.
Kwa hiyo mimi binafsi vitu kama hivyo siwezi kufanya.
Yeah, that's Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa kaka kutokana na hiki alichokifanya akashare kwenye akaunti yake ya Instagram.
Asirudie tena.